Mimi naishi kwa fedha za serikali kina mama. Pengine hamjui. Mimi na mshahara wangu sawa sawa na wahawa hauzidi. Lakini naishi kwa fedha za serikali. Sinunui chakula changu mimi. Mimi nakula chakula cha serikali. Natembea kwa motokari la serikali. Naishi katika nyumba ya serikali. Kabisa mshahara wangu mimi kama pocket money. Ni vihela vya kusaidia saidia. Hata sigara nilipokuwa navuta nilikuwa navuta za serikali. Lakini sina fedha. Sasa hawa je? Wana taabu sana hawa. Kwa sababu wanadhaniwa kuwa wana fedha. Akisha kupata cheo hivi anadhaniwa kuwa na fedha hazina mwisho. Si kweli hata kidogo, wanaumia hawa. Sasa tabia hizo zinajenga tabia zingine. Huyu katika kumridhisha shangazi yake ataiba huyu. Katika kumnunulia saa ya dhahabu mkewe asije akapata divorce ataiba huyu. Kwa hiyo nasema tusitake tu kwamba tunataka viongozi wetu wawe waaminifu, washike, watii kanuni hizi za chama, lakini tunazo tabia, tunazikubali tabia ambazo zinafanya vigumu kwa wafanyakazi hawa na viongozi wetu kushika tabia hiyo tunayotaka wawe nayo. Kwa hiyo nasema si jambo la polisi hili. Hili si jambo la kusema tuachie polisi, polisi watawajua wala magendo hawa. Si polisi peke yao hata kidogo. Ni tabia zetu wote wengine tunahonga, wengine ni sisi hawa hawa tunahonga. Unakwenda kwa mtu bwana nifanyie. Kwa nini unampelekea kitu huyu mtu?